E-Newz.
Watanihurumia kwa mateso nayonipa.
Kati ya burudani kabambe ambazo zilipamba mwisho wa wiki hii imekuwa ni tukio la uzinduzi wa video ya Kimugina yake Linex Sunday Mjeda jijini Dar es Salaam, video ambayo kwa mujibu wa msanii huyu imemgharimu shilingi milioni 7 kuikamilisha, na hii ni kwa ajili ya kuandalia mashabiki wake kitu kizuri. Moja kwa moja kutoka katika tukio la uzinduzi wa video hii, E-Newz imeweza kuongea na Linex mwenyewe kuhusiana na video hii, ambapo amesema kuwa ni moja ya mapinduzi mengine na hatua ya ziada katika muziki wake, na hivi ndivyo Linex mwenyewe anavyosema.
Video ya Kimugina kwanza itakuwa ni video tofauti, unajua. Ni video ambayo tofauti kabisa na video ambazo mimi nishawahi kufanya au ambazo ziko kwenye, yani ambazo ziko around kwenye hii game. Nisiongee sana kwa sababu imefikia time sasa video inaenda mtaani. Unajua, kwa hiyo nisiongee sana, cha msingi ni waachie wananchi watajudge au vibana, lakini kwa mtazamo, kwa muono au kwa kiakili au kwa makusudi au kwa kusudio langu, ilikuwa ni video yangu iwe ni video tofauti na video ambazo ziko around kwenye game yangu ambayo naiona kila siku. Sababu always mimi napambanaga kufanya mziki katika mazingira, yani kufanya mziki wangu yani kwamba nione kwamba yani kuwa kuna utofauti fulani na yani mziki wangu na mziki wa watu wengine huwe kuwa kuna utofauti fulani hivi. Ndo kitu kikubwa ambacho huwa napambana nacho kwenye maisha ya mziki wangu. Yeah man.
E-Newz inakupatia nafasi pia ya kutazama kwa kifupi sehemu ya video hii mpya. Check it out.
Hata kwa siko tayari, wende zako. Wende zako. Kimugina, kimu kimu kila fata kikale kula. Kila fata kikale kula. Kimugina, kimu kimu kila fata kikale kula. Kila fata kikale kula. Usinikate, utamu wa penzi lako. Hata kwa shingo pande, siko tayari, wende zako. Wende zako. Kimugina, kimu kimu kila fata kikale kula. Kila fata kikale kula. Kimugina, kimu kimu kila fata kikale kula. Kila fata kikale kula.
Kufuatia stori za msanii Lina kuvalishwa pete na kutangaza kuwa tayari kuolewa kukamata chati sana hivi karibuni, E-Newz imefanya mchongo wa kulifuatilia swala hili kwa ukaribu, ambapo tumeweza kukutana na Lina na kuzungumza naye kwa kirefu kusikia maelezo yake juu ya swala hili. Lina amesema kuwa stori ya yeye kuvalishwa pete na kutangaza kuolewa ilikuwa ni ya kupika tu na hakuna mpango kama huo kwa upande wake mpaka sasa, ingawa yeye ni mwanamke na itafika mahali atahitaji kuchukua hatua hiyo. Na haya hapa ndiyo maelezo ya Lina mwenyewe.
Of course mimi ni mwanamke, nahitaji kuwa na familia na nina malengo ya kuolewa. Lakini kwa sasa hivi siko tayari kuolewa bado. Apart from kazi yangu na marafiki. Kwa hiyo nafikiri hata baadhi ya zile picha mlizoziona, yani ilikuwa ni katika hali ya pete yenyewe hata haikuwa yangu. Unajua ile naomba nivae, piga picha, tunapiga tunataniana. Nafikiri rafiki yangu aliziweka zile picha sehemu. Kwa hiyo alivyoziweka sehemu, wakapata kuweza kuzichukua.
Kutoka katika tuzo za muziki za Mobo ambazo zimefanyika hivi karibuni huko Scotland, msanii Fuse ODG kutoka nchini Ghana amefanikiwa kuibuka mshindi kama msanii bora wa Afrika mwaka 2013. Fuse amefanikiwa kuwabwaga washindani wenzake kama Wizkid, Ice Prince na Tiwa Savage kutoka Nigeria. Vivyo kuna Spoek Mathambo, Mafikizolo na Liquideep wa Afrika Kusini na pia msanii Bombino kutoka Niger. Ushindi huu wa Fuse umekuja kama hatua nyingine ya mafanikio kwa muziki wake ambao siku hadi siku umeendelea kueleweka huko Ulaya na kuendelea kutetea nafasi ya Afrika katika muziki wa dunia. Fuse ODG, man, congratulations my brother.
Stay in line. All I wanna do is just make you mine. You make my heart beat like playing grime. Now you wanna leave and say goodbye.
Ni wewe unaonifanya naimba, ni wewe si mpofu wa kupapasa, bayana jema wavijua. Yo, amini hapa unatazama East Africa TV na E-Newz, burudani sehemu ya maisha, R5. Au sio?
Ni siku ya Jumatatu, you're watching East Africa TV. Kama kawaida basi nifungulie ni mlango pu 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 inside the house. It's me Dominic Nyalifo rocking East Africa TV. Chezea. Okay, kuna Dashosta hapa amependeza jamani mzuri. Anasema hi East Africa, my name is Faraja Pera from Iringa Town. Hi kwa Brigita, Krishna, Judy and Jennifer Sabatele wakiwa Iringa. Hapa anachezea tinga namba 1 kwa vijana we yeah, holla. Thank you my lovely lady. Okay, kuna madogo hapa wanasema mambo jamani, sisi ni Jennifer and Judy Sabatele. Tunatoa hi kwa Babu zetu James, Jeff and John Sabatele popote pale walipo, raha ajipe mwenyewe, kwani burudani ni sehemu ya maisha. Hala, hapana chezea E-Newz wewe. Okay, akina Sabatele, big up sana, hala 5. Kuna brother mwingine anasema hi, it's your boy Jackson Chilumba pande za Msamala, Songea. Songea mpo. Gwara kwa wote wanaocheki show, chezea Nyalifa utadeki bahari mia. Na mimi nasema mia. Songea mpo jamani, nawafagilia sana. Kuna binti mwingine anasema naitwa Doris Manga wa Moshi, hala 5 kwa kaka zangu Davis Manga na Derek Manga wakiwa Moshi. Halo, hapana chezea ise huko Moshi. Hii ni E-Newz bana, kadeki bahari. Katika vile hala 5 yetu, let's check it out. It's me Nyalifa, nazima tuzie.
Sweetbet here, sababu unaweza kuniita pia engineer man from the future from Iringa town, kitaa cha Mkimbizi. I'm here with my boy Kevin Sanga yo ndani, wanapenda kumuita classic boy. Unajua mpango ni nini? Mpango mzima ni kuangalia E-Newz na Dominic Nyalifa. Hala 5.
E-Newz.